Ebana, hivi umesikia ile story ambayo inahusiana na Wolper Stylish kuwa analipwa milioni 1 moja kuweza kutengeneza hizi kiki na vijana wadogo ambao wamekuwa wakitokea katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, lakini na wafanyabiashara pia? Kama hujaweza kusikia, nadhani kusogeza na stori nzima, lakini kikubwa ni kwamba siku kadhaa zilizopita mtu mzima Wolper Stylish aliweza kututambulisha mpenzi wake au mchumba wake ambaye anafahamika kama Chidydesign, na Chidydesign alionekana akimvisha pete wakiwa katika ofisi za Wolper Stylish. Lakini this time around imeweza kugundulika kwamba ni kiki na issue nzima imeweza kuwekwa wazi na wadaku aka wa Mbeya. Nadhani kusogeza na stori nzima mwishoni mwa video hii, usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, kushare pamoja na kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Ukishabonyeza maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, alafu utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi. Sasa zimeanza kuvuja picha katika mitandao ya kijamii ambazo zinamuonesha kwamba huyu Chidydesign ni kwamba amemlipa milioni 1 Wolper aweze kumtengenezea kiki na biashara yake iweze kusonga mbele. Na in case you don't know ni kwamba huyu Chidydesign zimeanza kutembea picha ambazo zinamuonesha mtoto wake na yeye akiwa na mke wake pia. Ni kwamba huyu mtu ashafunga ndoa kitambo na anaendelea kuishi maisha mazuri tu na mke wake, lakini issue ya Wolper Stylish ilikuwa ni issue ya kiki ili biashara yake Chidydesign kama designer wa suti hapa town aweze kuendelea kuuza suti zake. And in case you don't know ni kwamba Wolper ameshatajwa kutengeneza kiki za vijana wengi tofauti tofauti wa muziki wa Bongo Flava, na inadaiwa huenda this time around tukamwona Wolper akimtengenezea kiki msanii Ibra kutokea Konde Music Worldwide. So kuna kama na kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mtakuwa mmeumiza kinoma.